Mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribisha tena siku hii ya leo. Tunakwenda kuzungumzia alama za barabarani pamoja na michoro ya barabarani. Jinsi gani utaelekezwa, tuangalie mtaalamu apata kwenda kutufundisha michoro hii inaonyesha nini, lakini pia wewe ambao hujui utakwenda kufahamu na kuelewa zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, siku ya leo dawati la elimu mkoa wa Kilimanjaro linakukaribisha upate wasaa wa kujifunza kuhusu alama na michoro ya barabarani. Alama na michoro ya barabarani ndiyo lugha inayotumika huko barabarani katika kuwasiliana miongoni mwa vyombo vya moto, lakini pia ni mawasiliano kati ya mtumiaji wa barabara na barabara yenyewe. Barabara hizi zina alama lakini pia zina michoro ambayo inazungumza wakati wote. Kwa lugha nyingine, michoro hii na alama hizi huwa zinatumika kama vile unavyoona askari anapokuwa barabarani. Kwa lugha nyepesi, unapoona alama za barabarani basi ujue ni askari aliyesimama wakati wote. Alama hizi zina mambo yake ya msingi. Moja ya jambo lake la msingi, zinapaswa zikae mahali ambapo zitaonekana na kila mtumiaji wa barabara. Lakini jambo la pili, lazima zikae mahali ambapo zitakuwa zimekizi hitaji la msingi la eneo husika. Lakini pia alama hizi zinapowekwa huko barabarani lazima ziheshimiwe na kulindwa na kila mtumiaji wa barabara. Lakini alama hizi pia zinawekwa kwa ajili ya kutoa miongozo, kwa ajili ya kutoa tahadhari, kwa ajili ya kutoa taarifa na kwa ajili ya kutoa maelekezo mbalimbali huko barabarani. Alama na michoro ya barabarani pamoja na ishara na ishara anazoonyesha afisa wa polisi ni muhimu sana kwa dereva, lakini pia kwa kila mtumiaji wa barabara kuzifahamu, na si kuzifahamu pia na kuweza kuzitafsiri kwa usahihi. Kama nilivyosema awali, hii ni lugha inayotumika barabarani. Kwa hiyo kila unachokiona huko barabarani kinatoa tafsiri yake. Alama hizi zimegawanyika katika makundi makuu matano. Makundi makuu matano yamezigawa hizi alama. Lipo kundi la alama la onyo la tahadhari, lipo kundi la alama za amri, liko kundi la alama za taarifa, liko kundi la alama za maelekezo, lakini lipo kundi la usuli, michoro, taa pamoja na ishara za askari. Makundi haya matano ndiyo yanajumuisha sasa alama zote hizi unazoziona. Tukianza na kundi la kwanza nililolisema, kundi la alama za onyo la tahadhari, lenyewe umbo lake huwa ni pembe tatu iliyokalia kitako chini. Umbo lake huwa ni pembe tatu iliyokalia kitako chini. Lakini ule ufito wake ama mstari wake ule wa pembeni huwa ni rangi nyekundu. Lakini rangi yake inayoonekana kwa ujumla kwenye hicho kibao ni rangi nyeupe. Lakini ile picha inayopatikana pale, rangi ya picha inayopatikana hapo ni rangi nyeusi. Tunapoona kibao cha hivi, basi tufahamu hicho ni kibao kinachotupa onyo na tahadhari. Kazi yake kubwa ni kumpatia dereva tahadhari, kumpatia dereva onyo juu ya kile kitu ambacho kiko mbele yake. Na kibao hiki huwa kinawekwa kabla dereva hajafika kwenye sehemu husika. Kazi yake kubwa kama nilivyokwisha kusema, kinakupa tahadhari. Kwa hiyo dereva yoyote aliye bora, dereva yoyote aliye mahiri, dereva yoyote aliye makini, anapokuwa barabarani, anapokiona kibao cha tahadhari, anasoma ile tahadhari anayopewa na kisha anachukua hatua kwa mujibu walivyofundishwa katika shule ya udereva. Mfano wa alama ya tahadhari ni kama alama hizi sasa unazoziona. Alama namba 1, alama namba 2, alama namba 3 zinakwenda mpaka alama namba 41. Hizi zote ziko katika kundi la onyo la tahadhari, ambapo umbo lake ni la pembe tatu kitako chini, ufito wake rangi nyekundu, lakini Picha inayopatikana katikati ya kibao hiko huwa ni rangi nyeusi. Tunalo kundi lingine ambalo ni la alama za amri. Alama za amri zimegawanyika katika makundi madogo matatu. Kwanza, kama lilivyo neno lenyewe amri, zenyewe zimekuwa zikitoa amri, ikiwemo amri ya kukataza, amri ya kulazimisha, lakini pia pamoja na amri ya kutoa kipaumbele. Kwa hiyo alama hizi za amri zenyewe zimegawanyika katika makundi madogo matatu. Amri za kipaumbele huwa zinawekwa katika maeneo yafuatayo: kwenye makutano ya barabara, kwenye mizunguko kwa maana ya roundabouts, lakini pia hata kwenye ofisi kuu za kiserikali alama hizi za amri za kipaumbele utazikuta. Mara nyingi sana tumezoea alama hizi zikimlazimisha dereva ama zikimpa dereva amri ya kutoa kipaumbele pindi anapotoka barabara ndogo kuingia barabara kubwa. Anapewa kipaumbele, anapewa amri ya kutoa kipaumbele kwa yule anayetokea upande wake wa kulia. Na sisi sote ni mashahidi, tunaendesha magari yetu upande wa kushoto. Kwa hiyo kikanuni, kila anayetokea upande wetu wa kulia hatuna budi kumpa kipaumbele. Lakini pia kundi hili la amri lina kundi lingine dogo la alama za amri za kukataza au amri za marufuku. Alama hizi za kukataza au za marufuku umbo lake huwa ni la duara. Duara, lakini pia ufito wake wa pembeni, ile boda yake huwa ni rangi nyekundu. Lakini ile picha inayopatikana katika alama hiyo ya amri ya kukataza pia huwa ni rangi nyeusi. Amri hizi za kukataza huwa zinakataza ama zinapiga marufuku mambo mbalimbali kuto kufanyika barabarani. Kwa mfano, inaweza ikawa imetoa amri ya kukataza kuegesha magari. Ndio mara nyingi sana madereva wanaifahamu, wanasema hii ni no parking. Utaona P imechorwa alafu kisha imefanyaje? Imekatwa. Kwa hiyo alama hizi za amri za kukataza ni kama hizi sasa tunazoziona. Hizi zote tunazoziona, mfano namba 70 inaelezea gari lenye uzito zaidi ya tani 10 haliruhusiwi kupita katika barabara hiyo. Kwa hiyo ni amri mbalimbali zinazotolewa kwa ajili ya kukataza ama kupiga marufuku juu ya jambo fulani kufanyika hapo barabarani. Lakini katika upande pia wa amri lipo kundi lingine dogo la tatu la amri ambalo tunasema amri za kulazimisha. Zenyewe kazi yake ni kulazimisha. Zenyewe umbo lake ni la duara, lakini rangi yake ni rangi ya bluu, na picha yake inayopatikana kwenye kibao hicho picha yake ni rangi nyeupe. Hizo ni amri za kulazimisha. Amri hizi za kulazimisha huwa zinalazimisha juu ya kutekelezwa kwa mambo mbalimbali huko barabarani. Mfano, mathalan unaendesha gari yako, lakini mbele utakutana na kibao kinakwambia pinda kulia ama nenda moja kwa moja. Hizo ni amri, na kama lilivyo neno lenyewe la amri, lazima lifanyaje? Litekelezwe. Kwa hiyo mfano wa vibao hivyo vya amri ya kulazimisha ni kama hii namba 89, namba 90, 91, 92 na kuendelea. Kwa mfano namba 91 inakwambia wazi kabisa mbele pinda upande wako wa kushoto, ama 92 inakwambia mbele pinda upande wako wa kulia. Kwa hiyo vibao hivi vinavyowekwa vinawekwa na wataalamu wetu, wahandisi wetu kutoka katika mamlaka za kiserikali. Wao wanakuwa tayari wameshafanyia tathmini barabara zote kabla ya matumizi. Hivyo wanapoweka vibao hivi wanaweka wakiwa na maana kubwa sana. Kama nilivyokwisha kusema, hii ni lugha ya mawasiliano huko barabarani. Kwa hiyo kila mtumia barabara lazima ifuate. Usipoifuata madhara yake ni kutokea kwa ajali, lakini usipofuata madhara yake pia unaweza ukachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Ndugu mtazamaji wa Gift Online TV, baada ya kuangalia makundi hayo tuliokwisha kuyaona, lakini pia tunayo makundi mengine ambayo bado yanawasilisha alama hizi za barabarani.
Kundi lingine linalopatikana katika michoro hii, alama hizi za barabarani, ni alama za taarifa. Alama za taarifa kazi yake kubwa ni kutoa taarifa mbalimbali kwa watumiaji wa barabara, taarifa za kihuduma, taarifa juu ya mambo mbalimbali ambayo mtumiaji wa barabara anaweza akayapata. Na sasa mwishoni kule nitauliza swali la challenge, na yule atakayepata basi tutampatia zawadi kutoka katika dawati hili la elimu ya usalama barabarani. Alama hizi za taarifa zenyewe umbo lake ni mstatili, lakini rangi yake huwa ni rangi ya bluu, lakini picha inayopatikana katika umbo hili katika kundi hili ni picha rangi nyeupe. Alama hizi huwekwa mahali husika, hazikai mbali kama zilivyo alama hizi za onyo la tahadhari. Zenyewe utazikuta eneo husika. Kazi yake kubwa ni kukwambia juu ya huduma mbalimbali, juu ya vitu mbalimbali, juu ya mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kwa wakati huo. Kazi yake kubwa alama hizi ni kukupatia wewe mtumiaji wa barabara taarifa mbalimbali. Mfano wanaweza ukapewa taarifa mbalimbali. Mfano taarifa pengine ya huduma ya kuegesha gari kama tunavyoona namba 115, lakini pengine ukapewa huduma labda pengine huduma mbalimbali zikiwemo huduma za simu, lakini pengine huduma ya ufundi wa garage kwa maana ya karakana hizi, lakini na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika eneo hilo husika. Kwa hiyo utaona alama hiyo. Kwa hiyo unapoona alama hiyo basi ujue kitu hicho kinachoelekezwa kipo eneo hilo hilo husika na si kwenda mbali zaidi. Lakini pia katika kundi lingine tunazo alama za maelekezo. Alama za maelekezo zenyewe zinaelekeza uelekeo mbalimbali, lakini pia zinaelekeza miji, zinaelekeza sehemu mbalimbali, ili mtumiaji wa barabara anapotumia barabara asiwe mtu mwenye kuuliza uliza. Tunasema dereva bora ni yule anayesoma vibao na kuvitafsiri kwa usahihi. Huyu tunasema ndiye dereva bora. Lakini ukijiona wewe ni dereva kila mahali umepaki unauliza, basi kidogo utakuwa na changamoto. Alama hizi za maelekezo zinaelekeza uelekeo tofauti tofauti, zinaelekeza miji mbalimbali kwamba sasa umeingia mji fulani, uko mji fulani, mwisho wa huo mji ni hapa. Kwa hiyo hizi ni alama zinazotuelekeza tutakapokwenda kule kwenye barabara tutaziona kwa uzuri. Lakini kundi lingine la mwisho ni michoro ya usuli, ishara ya askari pamoja na taa za kuongozea magari. Hili ni kundi la mwisho linalopatikana katika alama hizi za barabarani. Tunaposema usuli ni michoro inayochorwa juu ya sakafu ya barabara, juu ya lami, ndio tunaita usuli. Michoro hii inayoiona imechorwa katika uso wa barabara bado na yenyewe nayo ina kazi ya kutoa taarifa, ina kazi ya kutoa amri, lakini pia ina kazi ya kutoa maelekezo mbalimbali. Mfano katika barabara unapoona mstari mweupe uko katikati ya barabara na umefunga moja kwa moja, ni taarifa hiyo, ni maelekezo hayo unayopewa wewe dereva. Lakini ukiona mstari upo katikati ya barabara lakini umekwenda kwa kuacha, tunasema kwa kuacha dash dash, basi ujue pia kuna taarifa ambayo mtumiaji wa barabara hapo anapewa. Lakini sambamba kwenye vivuko vya waenda kwa miguu, wengi tumezoea rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hiyo yote bado inatoa tafsiri, lakini pia inatoa maelekezo, lakini pia inatoa taarifa mbalimbali huko barabarani. Kwa mfano picha namba 172 hapo inatuonyesha wazi kwamba barabara hiyo imegawanywa katikati, lakini pia mtumiaji wa barabara wa upande wa kushoto na wa kulia hawaruhusiwi kukipita chombo chochote. Maana yake kwa lugha nyingine ya madereva, hauruhusiwi kuovertake. Kwa hiyo madereva wanapoona alama hiyo wanaelewa nini maana yake. Lakini pia na wewe mtazamaji sasa utakuwa umeelewa vizuri. Alama zingine tutakwenda kuziona vizuri barabarani kwa uzuri, pamoja na ishara hizi za askari. Sergeant Samora Atakwenda kutuonyesha barabarani namna zinavyoonyeshwa, lakini pia namna zinavyoweza kufanya kazi. Askari akinyoosha mkono wa kulia juu na akinyoosha mkono wa kushoto usawa wa mabega yake, ana maana gani? Vyote hivi tutakwenda kujifunza barabarani. Asanteni sana. Na mpendwa mtazamaji, pamoja na kujifunza alama na michoro ya barabarani, lakini pia tunazo ishara zinazotolewa na askari wa jeshi la polisi. Ishara hizi ni muhimu wewe kama dereva kuzifahamu na kujua tafsiri na maana yake na nini kinachoelekezwa hapo. Hapa mbele yetu tunaye afisa wa polisi ambaye ni Sergeant Samora, atatuongoza katika kuzifahamu ishara zinazotolewa barabarani na ofisa wa polisi. Sasa hivi Sergeant Samora anasimamisha magari yanayotoka mbele yake. Magari yanayotoka mbele yake yamesimamishwa. Hivyo wewe kama dereva utasogea karibu, utapunguza mwendo, wakati huo utasubiria amri nyingine. Endapo itatolewa amri nyingine utaitekeleza. Kama haitotolewa amri nyingine, utampa nafasi afisa huyo wa polisi na kusimamisha gari lako na kusubiri kuona amri gani nyingine inafata. Lakini sasa askari huyu Sergeant Samora ameamua sasa asimamishe gari pamoja na kuliegesha mahali ambapo salama kwa ajili ya ukaguzi. Hapo dereva umeelekezwa kwamba sasa egesha gari lako sehemu hii ambayo ni salama ili uweze kukaguliwa ama kwa jambo lingine utakaloelekezwa na ofisa wa polisi. Wakati huu sasa Sergeant Samora atatuoneshea askari polisi akisimamisha magari ya mbele na yale yanayotoka nyuma yake. Hapa amesimamisha magari yanayotoka mbele na yale magari yenye uelekeo wa kutoka nyuma yake. Hapa askari Sergeant Samora anayaruhusu magari yanayojongea mbele yake wakati huo na yale yanayotoka upande wake wa nyuma yakiendelea kusubiri. Sasa anayasimamisha magari yanayokuja mbele yake, anayasimamisha magari yanayokuja mbele yake na kuyaruhusu yale yanayotokea upande wake wa nyuma. Na mpendwa mtazamaji, tumejifunza alama michoro ya barabarani pamoja na ishara za askari polisi. Dawati la elimu mkoa wa Kilimanjaro linatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuheshimu, lakini pia kulinda samani hizi za barabara, lakini pia kuendelea kutii alama na michoro inayoonekana huko barabarani. Kama tulivyosema awali, michoro hii ya barabarani na alama hizi ni lugha ya mawasiliano. Hivyo kila mwanajamii hana budi kulinda vibao hivi, kulinda alama hizi na michoro hizi iliyopo barabarani, ili kila mmoja anapotumia barabarani atumie katika namna iliyo salama, na kila mmoja awe mlinzi wa mali hizi ili kuepusha matukio ya ajali za barabarani.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati katika kupewa elimu kuhusiana na michoro pamoja na alama za barabarani. Tumefundishwa mengi, tumeonyeshwa mengi, na siku hii ya leo tumefanya kwa vitendo zaidi ili wewe mtazamaji wa Gift Online TV uweze kuelewa pamoja na kuona kile ambacho unatakiwa kufanya. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni Esther Mamkwe, nikutakie siku njema.